J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Karibu sana hapa, niko na mzee wa data Ramadhan MBWADUKE, tunaenda kuzungumza soka. Wewe pia una mchango wako wa comment yako kuiweka hapo. Huyu hapa mzee wa data Ramadhan MBWADUKE, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu Ali. Mimi niko vizuri. Hofu kwako?
Mimi niko vizuri kabisa bwana mzee wa data.
Basi yote kheri. Naam. Yeah.
Mzee wa data, nimekutafuta hapa tuongelee kuelekea dabi. Dabi ya mwisho kabisa tarehe 25 Pacome aliiteka show.
Juni.
Ilikuwa mwezi Juni ile ndio dabi ambayo ilikuwa inaamua bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Pacome aliteka show, tunakumbuka alifunga goli la penalty pia akaassist. Kwa hivi tunavyoona usajili umefanyika, dabi ni tarehe 16 tu hapo mwezi huu. Usajili upande wa Simba kuna maingizo mapya na upande wa Young Africans kuna maingizo mapya. Tukiangalia kwanza Pacome ana nafasi kwenye dabi hii, lakini pia tunaenda kuangalia anaweza kurejea katika makali yake yale ambayo aliyafanya kwenye dabi iliyopita.
Kadiri nionavyo Pacome Zouzoua hajapungua, Pacome Zouzoua kana kwamba ameongezeka fulani hivi, lakini inategemea mipango ya kocha Romain Folz, kwa sababu hiyo dabi unakumbushia Juni 25 kocha alikuwa Hamdi Miloud, lakini leo hii kocha ni Romain Folz. Mfumo wa kucheza wa Romain Folz matarajio ni kama ule ambao alikuwa anatumia Hamdi Miloud, ni kama alikuwa anatumia Ramovic, kama alikuwa anatumia Miguel Gamondi, Nasreddine Nabi, kwamba baada ya golikipa kunakuwa na walinzi wanne, viungo wale ukabaji, viungo tatu ushambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja. Pacome Zouzoua huwa kwenye mfumo huu mara nyingi huonekana kwenye makaratasi akitokea kushoto, yani ni katika wale viungo watatu washambuliaji kutokea kushoto. Kwenye kucheza sasa utamkuta kati, utamkuta kulia, utamkuta nyuma. Na sifa yake mojawapo Pacome, mbali na uwezo mkubwa wa kupokea mipira ya kwanza, kupiga chenga, kudribble mipira, kuikokota yani, na mashuti, lakini vile vile ni kivutio anapopata mpira kutokana na namna ambavyo analeta sanaa yake katika udhibiti wa mpira. Lakini cha ziada ni mpambanaji pindi timu inapoteza mpira. Hiyo mechi ya Juni 25, kwa nini alikuwa man of the match? Ni kutokana na hili ninalolieleza. Alikuwa kwenye kiwango bora sana, alikuwa ni chanzo cha matatizo ya namna ya kujilinda ya wachezaji wa Simba. Lakini Yanga alishinda 2-0, yeye alifunga bao moja, alitoa assist safi sana, mpira aliupiga kofi kwenda kwa Clement Mzize Walid. Alifanya mambo makubwa ambayo ilikuwa ni hitimisho tu la msimu wa 2024-2025, kwa sababu Pacome Zouzoua ukiondoa mechi hiyo unahitaja ya dabi ya Kariakoo, lakini kwa msimu kwa ujumla alikuwa amefanya vizuri. Ndio maana unakuta ndio mchezaji wa kwanza katika misimu ya hivi karibuni kumaliza ligi kuu Tanzania bara akiwa na double digits, tarakimu mbili katika kufunga na kutoa pasi saidizi za mabao. Alimaliza ligi akiwa amecheza mechi 26, dakika 1579, amepiga mashuti 36, 24 amelenga shabaha, akafunga mabao 12, akatoa asisti 10. Asisti ya 10 alitoa katika mechi hiyo dhidi ya Simba ya kuhitimisha msimu, alimpa Mzize. Bao lake la 12 alifunga dhidi ya Simba katika mechi hiyo ya Juni 25. Na kuelekea dabi hii kwa vyovyote vile namuona Peodoh Pacome Zouzoua akiwa fit, Mwalimu Romain Folz hana uwezekano hata kidogo wa kutompatia nafasi ya kucheza, kwa sababu bado ameonekana katika kiwango kizuri, na kikubwa zaidi klabu yake, benchi la ufundi la Romain Folz na management ya Yanga, naye mwenyewe wamempatia jezi namba 10 ambayo inamuongezea mzuka, inamuongezea nguvu, kwa sababu tunajua nambari 10 katika klabu nyingi za mpira wa miguu ni namba ambayo wanaoivaa, yani kuivaa tu tayari inaongezea nguvu, kwa sababu ni namba ambayo nyota wengi huivaa. Pele alikuwa anavaa namba 10 marehemu, Diego Armando Maradona namba 10 wa Argentina, Lionel Messi namba 10, Romario de Souza namba 10, Wayne Rooney namba 10, Stefan Aziz Ki nambari 10 mgongoni. Yeye ndo kaichukua nambari 10 kutoka nambari 26. Lakini sio hilo tu, kuelekea msimu mpya mpaka sasa Yanga mechi waliocheza wazi na ikaonyeshwa mubashara kupitia matangazo ya televisheni ni ile waliokwenda kucheza ugenini dhidi ya wenyeji wao Rayon Sports. Ni mechi ambayo kwa taarifa za Yanga wenyewe walikwenda wakiwa wametrain, wamefanya mazoezi ya pamoja na kocha Romain Folz kwa takriban siku 10 tu. Kwa hiyo timu kuna baadhi ya mambo bado hayajafikia vile kocha anavyotaka. Kwa lugha nyingine, kama ni chakula hakijaiva, lakini hicho hicho chakula hakijaiva, Hiyo Yanga haiko vizuri kihivyo, maana bado inatengenezwa. Bado Pacome Zouzoua akaibuka star wa mchezo. Alicheza vizuri sana, anacheza kana kwamba anacheza fainali, akipata mpira kasi, chenga, pasi. Matokeo yake ni nini? Alifunga bao moja, alitoa assist ya bao la kwanza lilofungwa na mshambuliaji wa mpya Andy Bobo Boyeli katika dakika 28, lakini mwisho wa siku Yanga ilishinda 3-1, akachangia mabao mawili sawa na mchango wa asilimia 67. Sasa Pacome huyu mpaka kufikia dabi ya Kariakoo, ndio maana nasisitiza kama yuko fiti, hana majeraha, naona kama ni ngumu kumtabiri ya kwamba hatocheza mechi dhidi ya Simba. Kweli kama ulivyotoka kuzungumza, ndani ya Yanga kuna wachezaji kadhaa wapya wameingia, wakiwamo kwenye nafasi ambazo yeye hucheza. Celestine Ecua ni kiungo ushambuliaji katika wale watatu, Offen Chikola ni kiungo ushambuliaji katika wale watatu na kadhalika. Lakini bado ninaona pamoja na mrundikano wachezaji wenye ubora wa juu katika eneo hilo, hao wateja wawili, kuna Maxi Mpia Nzengeli yupo hapo, kuna mchezaji kama Dennis Nkane yupo hapo, kuna Faridi Musa yupo hapo, yeye yupo hapo na wengineo. Lakini bado namuona Pacome Zouzoua anaweza asikose nafasi katika wale watakaoanza. Lakini zaidi kwa Simba kuna mabadiliko, ndio wameingia wachezaji kama Rushine De Reuck katika eneo la kiulinzi, na wataja hao kwa sababu matarajio Pacome akipata nafasi ya kucheza, cheza yake atakuwa anakutana nao sana. Chamou Karaboue bado yupo, Abdurazak Hamza bado yupo. Kuna Nabi Kamara, yeye ni kiungo lakini huweza kucheza kama beki tatu kwa sababu goli lake ni nguvu zaidi la kushoto. Lakini yupo Anthony Mlingo anaweza kucheza kama beki wa kushoto akitokea Namungo. Lakini vile vile wapo wale viungo wa ukabaji. Nazungumzia sasa hapa Yusuf Kagoma, yupo Alassane Maodo Kante eneo hilo, yupo Mzamiru Yassin. Katika wote niliowataja yupo Kapombe beki mbili ambaye ndio katika mechi iliyopita walikutana sana, akafanya vizuri Pacome, akawa mchezaji bora wa mchezo akifunga na kuassist. Kapombe akiwepo, Kagoma akiwepo, alopungua Ngoma, alopungua ni Shemalon Fondo. Wengine na waloongezeka ndo Rushine, waloongezeka Anthony Mlingo, waloongezeka Nabi Kamara kama anacheza. Hawa wote hata wakicheza bado Pacome akiwa kwenye kiwango chake bora, tutashuhudia beto kali baina yao, kwa sababu hawa tuliwataja wako vizuri, lakini naye yuko vizuri, inategemea siku hiyo ameamka vipi. Kwa sababu umeniuliza Pacome, naona kana kwamba akiwa fiti bado yeye ni miongoni mwa wachezaji wa kuangaliwa sana katika mechi hii. Anaweza kaibeba mechi kama alivyofanya Juni 25, ikawa manufaa kwa klabu yake na mashabiki wake wa timu yake ya Yanga, ikawa maumivu kwa wekundu wa Msimbazi Simba endapo hatadhibitiwa kwa usahihi. Kwa lugha nyingine, Pacome Zouzoua akiwa fiti, sioni uwezekano wa kukosa nafasi, na akicheza ili Simba ipate matokeo bora siku hiyo, Pacome lazima atafutiwe dawa. Ili Yanga ipate matokeo bora siku hiyo, Pacome lazima awe kwenye kiwango chake bora, kile ambacho mara zote ukionyesha. Kwa hiyo naona ni mchezaji ambaye ni gumzo kwa pande zote mbili akipatikana katika mechi hii na kuongeza mvuto katika mechi husika. Msisitizo awe fiti. Akiwa fiti, sioni hata kidogo uwezekano wa Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye tumeripotia hivi karibuni ameongeza mkataba wa kuendelea kubaki, akawa bench, bali atacheza na hivyo kuwa sehemu ya kuathiri matokeo ya mchezo husika.
Sasa mimi nikushukuru sana mzee wa data Ramadhan MBWADUKE, bila shaka mtazamaji wangu ameelewa vizuri kabisa.
Shukran jazilan Babu Ali. Karibu sana.
Yes, huyo ni mzee wa data Ramadhan MBWADUKE, ameongea vizuri kabisa vile ambavyo kuelekea dabi, tukikompea dabi ambayo iliyopita ya Juni 25 na kuelekea dabi hii, ikiwa vikosi vyote kuna maingizo mapya. Je, Pacome atapata nafasi? Lakini pia akipata nafasi ataweza kuonyesha makali yake aliyoonyesha msimu uliopita. Umeweza kusikia mengi mazuri. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu kuweza kupata chambuzi kama hizi.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali.
Gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.